Hujawahi nunua kuku, ukapata kuku bwana nkarangwa vizuri tamu chapati na nini, ukiuliza nimekutana na babake akanipa pesa nkanunua.
Eh. Eh.
Ili mtoto akuja kula mara ya kwanza kwa kula.
Eh.
Umerudi sasa unapata maini na nini na nini na nini, ukiuliza babake ndiye amenipatia pesa.
Eh.
Wewe hapa huu usaidizi huu unainua mikono uzidi ama hapo unaleta shaka, maana wewe ni pimbi.
Si as long as yuko kwangu tu, acha tule sisi. Kuna wasiwasi? Kuna tatizo? Nisaidie bwana.
Oh.
Utakataje msaada kama huo wa kuku, chapati? Bora vitu vingine bwana, lakini kama huo ni msaada, sana nunulia mtoto wake na mtoto wake analala kwa nyumba yangu.
Okay. Mbona aleti wakati uko hapo, analeta wakati wewe hauko?
Kuna tatizo? Kuna shida?
Hii akili yako ni nzima lakini.
Ila hata sasa unajua ukiwa mtu wa kufikiria sana utateseke. Imagine wewe mwenyewe una kitu, unabangaiza, alafu msaada umekuja, unaanza kufikiria mbona kunaletwa ya nini? Kula kuku?
Saleta wakati huko tu aende zake. Mbona kila siku unakuja unapata ndo amepatiwa tena? Kakutana naye kwa shughuli zangu mwenyewe akanywa 2500 mbona bangu le kuku.
Shida iko wapi?
Asante. Asante.